Karibu. Mada ya leo inasema hivi: mwanaume akikufanyia mambo haya 10, mwache haraka sana, wala usianze kujikokota kwa mwanaume yule, wala kubembeleza sana, kwa sababu utakachokuwa unakitafuta ni maumivu, mateso na kuonewa zaidi. Ni mambo gani hayo? Twende moja kwa moja kwenye video. Mambo 10 yako hivi. Jambo la kwanza kabisa ambalo mwanaume akikufanyia, mwache haraka sana, wala usiwe na mjadala naye kwamba amekukaushia. Wewe tu ndo unaanzisha mazungumzo kila wakati. Ukihitaji kuongea naye au hata kama yeye ana shida, lakini hawezi akakwambia jambo lolote. Kwa hiyo wewe ndo wa kuanzisha mazungumzo kila wakati. Jua huyo amesha kuchoka, hakutaki, bora nenda achana naye. Lakini jambo la pili la kuzingatia ni kwamba unashangaa anapuuzia meseji zako na hakupigii simu, au hata kama ukimpigia yeye anakata simu zako au hazipokei kabisa. Jua huyo ameshachoka na wewe, ila unachokifanya ni kama unalazimisha. Inawezekana message anaziona na ana muda kabisa, unajua kwamba ana muda lakini hajibu, au simu zako unapiga na unajua kabisa hana sababu ya msingi lakini anazikaushia. Jua huyo amesha kuchoka, achana naye. Lakini tatu, kwamba amepoteza ukaribu wa kimapenzi na wewe. Ina maana anakubania, hawezi akakuruhusu kufanya naye mapenzi. Amesha kuchoka, haoneshi mvuto kwako wewe, wala hata ufanye mambo gani ya kuhitaji kuwa naye, kufanya naye tendo, hana mzuka kabisa, hajisikii kufanya mapenzi na wewe. Jua huyo amesha kuchoka, bora kimbia, achana naye, kaangalie maisha yako. Lakini jambo la nne la kuzingatia ni kwamba unakuta hapendi kabisa kuwa karibu na wewe kimwili. Hata ukimsogelea yeye unashangaa ameamka ameondoka, au kama kuna sehemu umefika yeye unashangaa anajitoa anajiondoa anaondoka. Kwa hiyo ina maana hataki ukaribu na wewe. Bora cha kufanya mkimbie huyo, ondoka, nenda uishi maisha yako, kwa sababu huyu atakuumiza maisha yako yote. Lakini jambo la tano ambalo lazima ulijue kwamba unakuta unatengwa kwenye shughuli zake za kila siku. Inawezekana alikuwa na mambo anafanya, biashara anafanya, unashangaa kushirikishi tena. Mambo yake ya miradi hakushirikishi. Yawe ni jambo lolote tu lile, hataki kabisa ujue mambo yake. Huyu jua amesha kutenga na wewe ni kama vile unazidi kujikokota kwake. Bora mwache mara moja. Lakini jambo la sita ni kwamba unakuta matamanio yake na malengo yake ameshabadilika. Kwa kama amekusha kuwa hivyo, ameshabadilika matamanio na malengo, huyu hana ndoto tena na wewe. Bora ondoka, achana naye, huyo atakupotezea muda wako. Lakini jambo la saba unakuta ni kwamba hataki kukuangalia usoni. Ana avoid ile direct eye contact. Ukishamuona mwanaume wa vile mnaongea, alafu yeye anaangalia pembeni, ameangalia chini, jua kuna sababu mahususi ambayo inamfanya angalie chini, na hususan inakuwa na kinyongo, hasira, majuto, majungu ndani kwa ndani ambayo hayataki kabisa kukuona. Lakini jambo la nane ambalo lazima uzingatie na umwache mara moja akikufanyia hivi, hataki mjadala na wewe wala mazungumzo. Inawezekana una issue ya msingi kuhusu watoto, kuhusu familia, kuhusu mahusiano, ni jambo la msingi, lakini hataki kukupa nafasi. Huyo amesha kuchoka, achana naye, ondoka, ishi maisha yako. Lakini jambo la tisa ni pale kwamba unakuta hamna tena mawasiliano baina yenu. Hamna chochote kile kinachohusu mawasiliano, yawe ya kimapenzi, ya kwenye biashara, au ya kwenye maisha ya kawaida, au ya watoto. Hataki kabisa kuzungumza na wewe. Huyo hafai, tembea na maisha yako. Lakini jambo la 10, unakuta anakwambia wazi wazi kwamba nimesha kuchoka, sikutaki wewe, unajilazimisha kwangu, nimesha kuchoka, unaniboa. Kwa hiyo akishaanza kukwambia maneno ya vile, ina maana jua kwamba ameshafika kipindi ambacho ana uwezo wa kufanyia kitu chochote. Kwa usipokuwa makini, ana uwezo wa kutega hata sumu, ana uwezo wa kufanyia jambo lolote baya ambalo litagharimu maisha yako. Kwa nini usichukue hatua ukaachana na mzigo ukaenda kuishi maisha yako? Kumbuka hapa duniani lazima uwe na uwezo wa kuchukua hatua.
Uwe na uwezo wa kuchukua maamuzi magumu ili utetee maisha yako, maisha ya watoto wako, maisha ya maisha yako. Asante sana kwa kuangalia. Huyu ni Johaness John. Kama huja subscribe na kuomba subscribe, share, comment, like. Na hakika utafanikiwa sana, utakuwa mtu mkuu na Mungu akubariki sana. Uchukue maamuzi sahihi kwenye maisha yako. Asante sana.